Mtego wa sakata ya NYS huenda ukawanasa waliomo na wasiokuwemo. Kurunzi ya uchunguzi pia imeelekezewa benki kadhaa na taasisi za kifedha humu nchini, ambapo mabilioni ya pesa yaliyoporwa yadaiwa yalipitishwa au kufichwa. Uchunguzi wa kashfa ya NYS ukiwahusisha maafisa wa kitengo cha ujasusi nchini NIS, idara ya upelelezi CID, kiongozi wa mashtaka ya umma na Benki Kuu.
Of course, in addition to the loss of the needed resources, there's also the loss of public trust. So we feel that loss keenly.
Benki nne kuu humu nchini zilizo na mamilioni ya wateja ni baadhi ya zile zinazopigwa darubini kutokana na sakata ya NYS, gavana wa Benki Kuu akidinda kuzitaja, huku ikihofiwa kuwa huenda kukawa na mkurupuko wa wateja wakizihama benki hizo kwa hofu ya kufungwa.
So I can't tell you how many banks, how many people, how many, all these things. Those are things that will be dealt with at the right time. Of course, I can make the point also that we are still in the phase one.
Kwa mfano, mojawapo wa benki hizo iliyo na tawi katika eneo la Ridgeways mkabala na barabara ya Kiambu, uchunguzi umebaini kuwa mmoja wa washukiwa wakuu wa sakata ya NYS alikuwa akitoa mamilioni ya pesa takriban dakika chache tu baada ya fedha hizo kuwekwa kwenye akaunti. Iweje kuwa maafisa wakuu wa benki hii waliruhusu biashara ya aina hii bila kuarifu Benki Kuu?
We have also provided banks with specific guidance as to how they should do various things. For instance, how they should do the suspicious transactions reports, things such as large, frequent, unusual transactions that are not related to a customer's normal business.
Maafisa wakuu wa benki husika wakilengwa na huenda wakajipata kizimbani kwa kuwezesha ufujaji wa mali ya umma au kuwapa waporaji makao salama ya kuficha mamilioni ya pesa za ulaghai.
There cannot be any excuse that a CEO or the board does not understand the requirements of AML, CFT, or the various other regulations and guidelines that are there.
Akaunti za benki za washukiwa wakuu tayari zimezuiliwa au kudhibitiwa na mali iliyonunuliwa kutokana na fedha zilizoporwa imetambuliwa ili mikakati ya kuirejesha ianzishwe. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.